Just closer and closer you can dream, and of course they dreaming about it. Hawa ni Young Africans Sports Club, wanaota kuhusiana na ubingwa wa Afrika na wako karibu sana kuikaribia ndoto yao ambayo wanaiota muda mrefu. Karibu sana popote pale ulipo. Huu ni uchambuzi wa George Ambangile, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM. Anazungumziaje matokeo ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Marumo Gallants ambao wameweza kushinda 2-0, goli za Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Kipindi cha kwanza kitu ambacho Yanga walikosa ni umakini tu, ninamaanisha maamuzi sahihi katika nyakati sahihi, ufundi katika umiliki wa mpira, movement sahihi katika wakati sahihi. Kwa nini nasema hivi? Anasema Marumo muundo wao wa ulinzi pale wakiwa na mpira ulikuwa mbaya sana, hasa ukizingatia ukubwa wa mechi. Walikuwa wanaanza mpira nyuma wakiwa 4-2, mabeki wawili wakati viungo wawili mbele yao katikati ya mstari, wanasema mmoja na fullbacks. Tatizo lilikuwa linakuja wakivuka mstari wa katikati nyuma, wanakuwa wazi sana wakipoteza mpira. Kulikuwa na distance kubwa sana kutoka kwa mstari wao wa kiungo na ulinzi. Aziz na Mayele wamepokea mpira sana mipira eneo hilo between the line. Anasema hakuna pressure kwenye mpira, lakini bado mstari wao wa ulinzi unakabia juu. Maana yake wachezaji wa Yanga wanapata space ya kutosha ya kushambulia nyuma yao, na pia wanapiga pasi wakiwa huru. Recovery runs zao zipo slow kuanzia wakishtuka wanakuwa wameshachelewa. Ni vile tu Yanga hawakutoa adhabu kali kipindi cha kwanza. Yanga hawakutaka kucheza control game kama Marumo, bali walicheza sana transition game kwenye kwamba wapo direct sana kutoka nyuma kwenda mbele. Ninaelewa kwa nini. Kwa sababu ukikutana na timu inayotaka kumiliki mchezo, control game, wewe unatakiwa kuwa kinyume, chafua mchezo, create chances. Anasema ndio maana Yanga kipindi cha kwanza walipata counter attacks kadhaa nzuri sana. Kipindi cha pili baada ya Yanga kufunga goli ndio Nabi aliamua kucontrol mchezo sasa, na hapo nilielewa kwa sababu Marumo walianza kusogea zaidi juu, walianza kujaza wachezaji wengi mbele, ndio maana Yanga walianza kuslow down mchezo na kusubiri nafasi au muda sahihi wa kufunga Marumo. Na not anasema sidhani kama kuna athlete yule mchezaji ambaye akiwa nyuma matatizoni, anasema unataka kupiga mpira mbele kwake muwe salama, bora zaidi ya Mayele nchini hapa. Anasema Moloko na Kisinda maamuzi yao wakiwa na mali lazima waboreshe zaidi. Marumo passing game yao isipo wawekea pressure kwenye mpira. Anasema kila kitasa cha Marumo tu anafikiri, anasema Ture anafikiri Baka anazidi kuboresha uwezo wake, top performance na full time, mambo kama hayo bwana. Young Africans ikiweza kuidunyua goli 2-0. Hawa ni Marumo kutoka pale South Africa. Mengi sana yaliongelewa bwana kuhusiana na hawa jamaa Young Africans kwamba wataishia kati, lakini mwisho wa siku hao wanasogea hawa hapa, na fainali hii hapa wanangu inakaribia kwa wana Jangwani. Mimi mwenyewe ni mwana Jangwani Tanzania na vitu kama hivyo. Anyway, subscribe kama bado hujafanya hivyo, ungana nasi, endelea kutizama. Hizi ni za kimichezo kemkem, zitakujia nyingi sana. Of course ni coverage ya Young Africans ambao wametisha kwa siku ya leo.